Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Juni 15, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Mzunguko wa 27 wa Ligi Kuu Tanzania Bara utaendelea leo kwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza utapigwa Azam Complex Chamazi, ambapo matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC watawakaribisha Mbeya Kwanza majira ya saa 12:30 jioni, na baadaye vinara wa Ligi Kuu klabu ya Yanga watakuwa na mchezo muhimu wakihitaji alama tatu ili waweze kutoa ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo utakaopigwa majira ya saa 2:30 usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na Yanga itawakosa mlinda mlango Djigui Diarra, Bakari Mwamnyeto pamoja na Kibwana Shomari, huku Coastal Union wakipania kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza kuwafunga Yanga msimu huu. Kwingineko, katika bajeti kuu ya serikali iliyosomwa bungeni jioni ya jana, waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema serikali itatumia sehemu ya mchango wa wajibu kwa kiwango kisichozidi 2% ili kuendeleza soka na miundombinu yake nchini Tanzania, na hivyo wamedhamiria kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vitano, wakianza na viwanja vya mikoa ya Arusha, Sheikh Amri Abeid, CCM Kirumba Mwanza, CCM Mkwakwani Tanga, Jamhuri Dodoma pamoja na Sokoine jijini Mbeya. Pia serikali imetangaza kufuta kodi ya nyasi bandia pamoja na vifaa vyake ambata, ambao utakwenda hadi katika ngazi ya halmashauri. Kabla kuendelea kupita viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza, kabla kujiunga na klabu ya Simba, Pape Ousmane Sakho alikuwa akichezea timu gani? Najibu ni kabla ya Simba, Sakho alikuwa akichezea timu ya Teungueth Rufisque ya nchini Senegal. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, kabla kujiunga na klabu ya Yanga, kocha Nasreddine Nabi alikuwa akifundisha timu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez jana alifanya msafara wa kuongozana na mashabiki na wakandarasi katika kufanya ziara ya matembezi katika uwanja wao wa Bunju kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa kuboresha uwanja huo. Uongozi wa klabu hiyo pia umetoa makadirio ya thamani yasiyozidi shilingi bilioni 2 kutumika katika kuboresha na kutimiza mahitaji yote ya uwanja huo wa mazoezi wa Mo Simba Arena, ikiwemo kuweka uzio, majukwaa pamoja na gym. Pia Barbara ameongeza kusema kazi yake yeye mtendaji mkuu ilikuwa ni kutengeza michoro na kazi iliyobaki sasa ni kuwaachia bodi kutoa marekebisho na kutoa ruhusa ya ujenzi kuendelea. Na kwingineko, Costa Rica imekuwa timu ya mwisho kufuzu michuano ya kombe la dunia Qatar 2022 baada ya ushindi wa usiku wa jana dhidi ya New Zealand katika mechi ya mwisho ya mchujo wa ngazi ya mabara. Hii itakuwa mara ya sita kwa ujumla Costa Rica kushiriki kombe la dunia na ni mara yao ya tatu mfululizo. Costa Rica walioko nafasi ya 31 kwa soka duniani wamepangwa kundi E na timu za Ujerumani, Japan pamoja na Hispania. Na michuano ya kombe hili la dunia la mwaka huu itaanza tarehe 21 Novemba na kufikia tamati Disemba 18, 2022. Upande wa Touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya dirisha la usajili linaloendelea barani Ulaya.
Yes, bana, harakati za usajili barani Ulaya bado zinaendelea. Man City wamekamilisha usajili wa Haaland, Liverpool pia wamekamilisha usajili wa Darwin Núñez kwa ada ya uhamisho ya paundi milioni 64 na itaongezeka mpaka kwenda kwenye ada ya paundi milioni 85 itegemea na mafanikio atayopata na klabu ya Liverpool. Wakati Darwin Núñez anakamilisha usajili huo, pia Sadio Mane, klabu ya Bayern Munich impeleka tena ofa nyingine ndani ya klabu ya Liverpool ya kutaka kumsajili Sadio Mane. Sasa wameenda na ofa ya euro milioni 40 wakitaka kumsajili Mane. Tuone kama Liverpool watakubali ofa hiyo kwa sababu tayari wameshamsajili Núñez, hivyo wanaweza kumwacha Sadio Mane. Lakini kwa upande wa klabu ya FC Barcelona, taarifa zilizotoka mapema siku chache zilizopita ni kwamba Gerard Pique hatakuwa anatumika tena mara kwa mara, hivyo wanaingia sokoni kwenda kutafuta beki mwingine wakati. Kalidou Koulibaly wa Napoli pamoja na Andreas Christensen ndio wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni primary target za FC Barcelona kwenye kuboresha eneo hilo.
Na kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.